Well, ladies and gentlemen, nimeona Justina Syokau ameanika akaanika mpaka Stephen Kalonzo Musyoka. So hapa naona Wakenya wamereactia hiyo post ya Justina Syokau, wanamtusi. Hapa alikuwa amesema ati Kalonzo ako na roho mbaya na ni mchoyo sana. Yeye ni ango ya mtoto wangu, nilienda kwake kuomba school fees, akatoa briefcase kama imejaa pesa, akanipatia 2,000 peke yake. We guys, nakwambia Wakenya wamekasirika. Hebu tuone, huyu anasema unapewa mbona na wewe sio kiwete? Hata Kalonzo alijaribu, mimi siwezi. Haujui kwa baba yake umbwa hii. Dhina kuma methoa. As much as I understand things, you can pursue baby daddy, but not this uncle. But not his uncle. So you wanted the whole briefcase. Do you know? My father once told me, not every word from an old man, woman is wisdom. Even fools grow old. I can now believe. You cannot be entitled to that which is not yours. Was Kalonzo also swimming in that borehole? Was Kalonzo part of Diameter Driller? Our president and your son in one sentence. Mwana akwe matwa ya ithe. You deserve that 2K. Is he the father? Nonsense. That is how we have to respect our brothers. Assisting a brother's wife without going through brother is a betrayal. You deserve 2K according to your capacity. No need of negative speaking about someone when we all have several shortcomings. Imagine if we all of us queue to be given free money. Up to now, how many have you supported in your family, mama? Comment section kuna makasiriko, but rule number 1, as a woman, have your own money, whether in good or bad terms with your so-called baby daddies. Class dismissed, ladies. Was he the father of your children, of your child? Thank God you got 2K. Some of us got nothing and we are okay. May I never be this empty in brain. Who said the uncle is responsible for your own son? Thank you, God, for the 2K. What did your husband give? Nimekufollow. He is the best. He doesn't practice nepotism. If you can't appreciate for the small you have, even if you get more, you will never be thankful and satisfied. Where is he, the baby daddy? He is the one who is supposed to carry the responsibility of the baby, not uncle. Why blame his uncle but not aunties who happened to be your sisters? Is Kalonzo the father of your son? Peleka ki. Baby daddy yako, lakini ulichukua na ilikusaidia mahali. Yes, wacha ufala. Wachana na Kalonzo, kwani yeye ndo alikupatia mimba? Kalonzo anaingililia wapi? To be serious, kwani mlizaa na yeye? Hata hiyo 2K ni mingi sana, ungenyimwa kabisa. Anyway, Kalonzo anahusika wapi na your affairs? Ulizaa na yeye? Fanya kazi mama. Kwani ulizaa ndio Kalonzo akupeange school fees? Pelekea baba mtoto kiereere nani?
Ama Ruto si ulisema two term? Kwani yeye ndio baba mtoto? Justina notauka. We Kalonzo kwa your family affairs usikava. Kwani Kalonzo ndio ali Takataka hii, enda kwa Ruto akupee 10 million. Enda kwa Ruto utasaidika huko. You wanted the whole briefcase? Where were you when he was filling the briefcase with money? You could had better filled yours too. Don't spoil Kalonzo's name, please. You have a way of speaking that makes people appreciate your silence. Was Kalonzo involved in your horizontal engineering? That means you wanted the whole briefcase? Hata alikosea, you were to be chased away like a dog. So you expected to be given the whole briefcase? And who stopped you from having your briefcase of money? Where do your uncle coming in? Talk about your husband. Enda upewe na serikali, hata sisi maanko wetu hawatupei. Tunatia bidii ama tunajituma. Kwani ulizaa na Kalonzo, a big evil woman? Kwani Kalonzo ndio babake ama ni sifa ya utujulishe bwanako alikuwa bro wa Kalonzo? Feel ashamed. Alifanya poa, alikupea fare, hukutumia yako. Hata asanti una. Usipewe. Kwani ni yeye ndio baba ya mtoi? Tosheka na chenye unapewa. I think ni hukuwa ukiinua miguu upewe mimba Kalonzo alikuwa. So akiwa anko anafaa kufanyia mtoto wako kila kitu. Wacha ufala mama. Wakati ulipanulia ndugu yake miguu, hamkuelewana, atakuja kulea huyo mtoto? Kwani Kalonzo ni baba ya mtoto? Na si utafute pesa zako na upeane alama ya alama hii. Badala upost story ya bwana yako, unapost ango ya mtoto. Shame on you. Kwani ulizalishwa na Kalonzo? Tafuta pesa yako, achana na kupangia doo za wenyewe. Kwani alikuzalisha? Rubbish. Tafuta zako upeange watu, upeange kila mtu. Ni nini usumbua huyu for real? Shetani kabisa. Huyu na yeye sasa kutumwa na ile design uliharibu 2020 bado hujasahau. Thank God ulipata hiyo 2K. Kalonzo hakujui, period. Huyu baada ya kuona Kalonzo ako US sasa anatafuta kiki. Fanya kazi, wacha kutegemea vya watu. But your baby daddy is alive, so upambane na yeye. Kwani wewe ni mchawi? Is Kalonzo responsible for your divorce? Shut up and stop all those kind of nonsense. Don't you think by talking negative about him we will buy your evil thought? Why do you keep on dragging him to your nonsense, mama? Nilikuwa na kuheshimu but now wacha ikae. This is being petty and shaming yourself and your son. Kwani kichwa yako ukuwa na nut iko loose? You need to grow up. Kwani ni yeye alikuzalisha? Unatuchokesha masikio. Beba msalaba wako huku mzalia mlezaa na abebe majukumu yake. Sasa umetuharibia miaka hiyo yote, sasa unataka kutuharibia uchaguzi. Mchezo wa town twaijua, kwani ulizaa na yeye? Kwani ulikuwa unataka 100K? Umefanya kazi gani? Acha ujinga. Kwani ulimwambia ukienda kuinulia huyo mwanaume mguu alikuhurumia sana? Tafuta zako uachane na za wenyewe, nonsense. Maybe ulimuadmire na akakataa. Afadhali yeye alikupea 2,000, mimi siwezi nikakupea.
Hata alijaribu sana, wacha aibu dogo dogo. Haungesema unataka ngapi? Nonsense. Nani alisema pesa ya anko yako ni yako? Huyo ni mzuri sana, mimi singekupea kitu, fanya kazi bana. Ulipie mtoto wako school fees ama umwambie baba ya mtoto wako, simple. Si pesa ni yake, anaweza kupa vile anataka. Endelea kuenda kwa Kalonzo kuomba school fees na ni wewe unaroga miaka. Hiyo pesa ni mingi sana kama umepewa free. Kwani ulizaa na yeye, ako wapi baby daddy? Sio kama ulizaa na brother ya Kalonzo, so wacha kuharibia Kalonzo jina. Ulikuwa unazalia Kalonzo. Enda ambia baba mtoto akupe school fees. Wacha kusumbua online na vitu hazileti shangwe. Baba mtoto ako wapi? Usaidizi hailazimishwi. Hata kama ni mimi na uko na hiyo tabia sikupi chochote. Shukuru alikupea 2,000. Madamu utawacha ujinga. Peleka mtoto kwa babake au ujitume hiyo briefcase ni bidii ya Kalonzo. Ulikuwa wapi kitambo? Saa hii ndio unaona uanze story vile ulizaa na ulizaa na fulani. Kwani Kalonzo ndiye alikuwa bwanako ama ni bro wake? Unaenda kuomba mtu akukupiga miti pesa aje? Kwani mwenye alikuzalisha ako wapi? Huwezi enda kwake Justina Syokau, you need to change from this behavior. Itisha uliyezaa na yeye pesa, uache upuzi ya kutegemea wengine. Kama ungekuwa nazo ungeenda kuomba. Woi, kwani ilikuwa yako? So ingekuwa yangu hata shilingi ungepata, cause unakodolea macho, kwani ni yako? Kwani Kalonzo ndio alikuwa amekuoa? Kalonzo ako na familia yake, wewe uliolewa na ndugu yake, sio Kalonzo. Wenye wamekutuma waambie ulipata, sio hapo sister. Toka hapa. Ulikuwa na hiyo pesa. Unaenda kuomba school fees kwani we hauna mikono? My brother, you did the best, hata ungempea bado angeongea. Family is worst you come to assist, run for your life. Wacha zako wewe. Kalonzo sio mume wako, tosheka na hiyo 2,000. Kwani unalimanga kwake? Si ulienda kwake, si kwa baby daddy? Kama wewe ni Team Ruto, enda Sung'ong'i na uachane na Kalonzo. Kwenye ulipata mtoto alikuwa? Kalonzo anatokelezea wapi na school fees ya mtoto wako? Peleka mtoto children home. Akikushinda leave Kalonzo Musyoka alone, pia yeye ako na watoto. Guok. Hata kama umetumwa kumharibia jina, he is not the father to your child. Enda kwa baba mtoi, achana na Kalonzo Musyoka. Ulikuwa unainua miguu ukijua umeangukia familia ya matajiri watakusaidia, si ndio? Na kwani yeye ndio alikuwa akulelee mtoto? Kwani yeye ndio baby daddy? Wacha ujinga bana. Pesa ni yake, please thank God because ulipata hiyo kidogo. Kwani ulikuwa unataka upatiwe ngapi? Ama ulikuwa unafikiria hata utapatiwa zote? Unataka asikuwe mchoyo na vitu zake, wewe wazimu, heri mchoyo mwenye haimbii. Uko na bahati anko yako anakupea 2K. Sisi huku nje tunasumbuliwa na maanko zetu, usipowapea eti wanataka kutulaani. Naonanga ukiposti magari, last time you gifted your son a new car and sahi unasema ulienda kuomba school fees. Is that making sense in this space? Eish. Ulikuwa unataka briefcase mzima kama Muraya wake ama? Ulizaa na yeye? Wengine twaitishanga maangos wa watoto wetu school fees. You had another agenda or? Pesa ni yake, atakupa yenye anataka, si yenye wewe unataka. He is not your baby daddy, deal with the ndovu mkuu. Enda uambie mwenye mlizaa na yeye akupee pesa. Kwani Kalonzo ni bwanako?
Ni yeye alikupea mimba? Enda mjengo ufanye kazi, ndia. The uncle to your baby daddy is not your uncle, neither is he the uncle to your baby. Be mindful of your lines. Kwani yeye ndio ulimtolea kanda wia ndio uki. Can't you work with your hands, with your own hands? Hata ni mzuri, mimi ningekuzamba kofi uende ukahalso. Kwani yeye ndio alikuzalisha? Takataka ya mwanamke pepo. Kwa hivyo ulitaka akupe zote, abaki na mbili ama unamaanisha? Kwani baba mtoi ako wapi? Unaomba Kalonzo pesa? Tafuta hela wewe, wacha ombaomba. Wewe umeimba two term, alafu unapeleka kilio chako kwa one term. Are you normal? Unasaidiwa we ni kiwete. Mtoto mmoja anakushinda. Most of us we are raising more than 3 kids tukiwa tumenyamaza without any support. Na wako tu sawa. Ukianika it won't help. Kwani yeye ndo alikukula? Huyu na yeye ni mchoyo, sio uongo. Una demand pesa kwa mtu ako na mgonjwa. Or don't you know Pauline has been healing for a while? Heri yeye ako na anko wa kumpea hiyo 2K. Wengine ni Mungu tu atatusaidia. Ukizaa ulikuwa unataka achukue responsibility za babake. Katafute mwenye alikuzalisha uache makasiriko za watu wengine guok. Kwani ulisaidiwa kuinua miguu? Wewe umetumwa. Kwani hao watoto ni wake? Ulikuwa umefanyia hiyo 2K job. Eish, be mature. Hili limama ni lijinga la mwisho. Mara o niko na pesa, mara o nateseka. Shenzi wewe. Kwani ni yeye umezaa na yeye? Mtoto ni wako ama ni wa ndugu yake? Kwani ni yeye alikutia mimba? Uliomba angona akakupa 2K. Oh, ulitaka ulipiwe school fees yote? Shenzi sana. Stop dragging Kalonzo to this cheap politics. Tafuta relevance in other way. Wewe unaweza pea nini mtu toa mainaku? You used millions to enhance your boot and forgot the school fees. Unafanya wanasiasa watuone wajinga. But madam, you didn't request, neither did you specify amount you want. Alikupea tu fare ya kurudi kwako. It was not solving your lifetime financial problem. Wewe umepea wangapi? So guys, allow me to end this video here. See you soon.